Kuhakikisha kuwa magari ya usafiri wa umma yanazingatia mikakati iliyowekwa ya kudhibiti janga la Corona. Ivan Zasiba na Marian Nyambura wanaandamana nao sasa. Hebu tuungane na Marian mubashara kutoka huko. Hujambo Marian, awali ulikuwa unasema kwamba ni kama wananchi hawajaelewa kama ni ukaidi ama ni kuchoka kuzingatia masharti ya kupambana na COVID-19. Je, maafisa wa polisi shughuli yao imeendaje katika kuhakikisha kwamba raia eneo hilo wanafuata masharti hayo?
Na Mashirima, imebainika kuwa ni ukaidi tu, ambapo wengi wanafahamu kuwa janga la Corona lipo nchini, ila bado wanazidi kutozingatia mikakati hii ambayo iliwekwa ili kupunguza msambao wa virusi vya Corona. Na katika kituo hiki kimoja ama stendi hii iliyoko katika eneo la Kingdom Seekers ni mojawapo ya maeneo ambayo imebainika kuwa kuzingatia ile umbali wa mita 1.5 kama ilivyoagizwa na Wizara ya Afya ni jambo ambalo halijazingatiwa kwa sasa. Na tumeweza kuona pia kuna wale ambao wamekamatwa kwenye operesheni hii ambayo inaongozwa na kamishna wa kaunti ya Nakuru. Operesheni hii ilianza leo asubuhi ambapo kumbuka kwamba ni siku tatu tu nne hivi tangu Rais Uhuru Kenyatta kuweza kutoa maagizo zaidi kuhusu swala hili zima la kuweza kupambana na janga la COVID-19 nchini. Pengine niweze kuzungumza na kamishna wa kaunti ya Nakuru atupe hali halisi kufikia sasa. Tumeweza kuona pengine labda Bwana Erastus Mbui, pengine uweze kutueleza, tumeona kwamba tangu leo asubuhi mmekuwa mkifanya operesheni hii, pengine watu wangapi ambao wamekamatwa, hali iko vipi katika vituo ama stendi ambazo umeweza kuzunguka?
Tumeanza leo asubuhi baada ya kugundua kwamba kuna shida ambapo tunaweza kusema kwamba tuko strained kiasi kwamba hatuna mahali pa kuweka wale wanapata maambukizi upya, na tumetembea tembea sehemu ambazo zina mikusanyiko mingi ya watu. Tayari tushashika gari moja ambayo ilikuwa inaelekea pande ya Maralal na ilikuwa imesheheni abiria 11 zaidi ya wale ambao wanakubalika katika hilo basi. Hilo tayari tumepeleka police station, na kuna mwingine mmoja tumeshika hapa hapa. Wengine tumejaribu kuelimisha, lakini imekuwa ni ngumu kwa sababu wananchi hata ukiwaambia kwamba wanafaa kuvaa mask, wengine wanavaa, lakini sio vile inatakikana. Inabidi sasa tukamate ndio waweze kutii na waweze kujiokoa maisha yao, kwa sababu kwa wakati huu hali si mzuri hapa Nakuru.
Pengine uweze kutueleza, kuna wale ambao tayari tumeona gari hilo ambalo lilikuwa linaelekea eneo la Maralal limeweza kuelekezwa kwenye kituo cha polisi, pengine wale abiria ambao tayari walikuwa pale humo ndani, pengine unaweza kutueleza tutarajie nini, wamekamatwa ama hali halisi ni gani?
Wao pia wamekamatwa kwa sababu ya kuabiri gari ambalo limekiuka sheria, kwa sababu uliingia kwa hiari. Tunasema kwamba ukipata gari ambalo limekiuka ile mikakati imewekwa na serikali ama yale maagizo yamewekwa na serikali, epuka, usiingie kwa sababu hujarasimishwa. Ukiingia na liwe liko na kasoro, wewe pia ambao uko pale utastakiwa pamoja na hao.
Na labda tueleze kufikia sasa tumeweza kuona hali halisi ilivyo, pengine tutarajie zoezi hili litaendelea hadi muda mgani ama litaendelea kwa muda mgani?
Haya mazoezi tumekuwa nayo mara kwa mara, lakini ni kama kidogo yalikuwa yamefifia tulipoona ni kama wananchi wamezoea vizuri na wakaanza kutii bila kusukumwa, lakini tumerejelea tena tukakagua leo, tukakuta ni kama watu wamesahau, na hata ukijaribu kueleza ni kama wasikizi. Lazima tushike watu ndio waweze kutii. Na itaendelea.
Naam, Mashirima, hivyo ndivyo hali ilivyo hapa katika stendi hii iliyoko katika eneo la Kingdom Seekers Nakuru mjini, ambapo tumearifiwa kwamba watu 46 wamejipata pabaya pale ambapo waliabiri gari lililokuwa likielekea eneo la Maralal na kuwa limebeba watu zaidi ya wale ambao ambayo serikali ilitoa maagizo kuwa angalau magari ya uchukuzi bebe angalau watu asilimia 60. Vile vile pia tumeweza kuarifiwa kwamba kulingana na takwimu ambayo tuliona hapo jana ni kuwa vifo vilivyoripotiwa hapo jana ni vifo 7 nchini, lakini tumearifiwa kwamba kati ya vifo hivyo 7, vifo hivyo vilikuwa 5 vilikuwa kutoka kaunti ya Nakuru. Kwa hivyo ni hali tu ambayo imezidi kuzua hofu miongoni mwa wakazi, huku maafisa usalama wakisema kuwa wataendelea na operesheni hii ya kuweza kuhakikisha kuwa wakazi wa eneo hili wameweza kuzingatia masharti yaliyowekwa kudhibiti msambao wa virusi vya Corona nchini.
Shukran sana Marian Nyambura kutoka Nakuru.
Kwingineko, watahiniwa wa darasa la 8 na kidato cha 4 katika eneo bunge la Kaiti wamepokea msaada wa chakula. Magunia 300 ya msaada huo yaliyotolewa kama njia ya kukabiliana na makali ya njaa katika eneo la Makueni. Chakula hicho kinanuia kuwasaidia watahiniwa watapokuwa wanafanya mitihani yao ya kitaifa. Wanafunzi wanaolengwa ni kutoka shule 132 za msingi na 47 za upili. Wakazi wa eneo hilo wanakabiliwa na tishio la baa la njaa kwa kukosa mvua kwa muda, na sasa wanaelekeza matumaini yao kwa serikali.
Tuliona kama mwaka uliopita tulikuwa na cases ambao familia zilikuwa zinasaidiwa kwa sababu walikuwa wanaenda siku kama 4 bila chakula. Kwa hivyo hiyo shida tunaomba serikali iendelee na kutusaidia. Hatujapata chakula ambayo inaweza tosha wanafunzi. Kwa hivyo kwa hii chakula tumepewa na serikali itasaidia. Na mimi nataka kuambia na kuhakikishia wazazi wote wa Kaiti nitaendelea kutia juhudi nihakikishe wanafunzi wetu watafaidika na chakula.